Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fahadha mukhtasar wasiyatu al-awwalin wa wasiyatu al-akhirin. Ima ndugu zangu Waislamu, huyu ni wasia wa watu wa mwanzo wetu na ni wasia wa watu wa mwisho wetu, bimaana walioweza kututangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal aliwaamuru, aliwaamrisha kuweza kumcha na kuweza kumwokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninakunasihi pamoja na kuinasihi nafsi yangu, tumche na kumwokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima ndugu zangu ni Waislamu, mada yetu ya siku ya leo tutaweza kuzungumzia kuhusiana na yaumul jumaa. Ma maana jumaa? Nini maana ya Ijumaa? Watu wengi tunakuja kusali Ijumaa, lakini mtu anapokuuliza nini maana ya Ijumaa, unakuwa huna jambo kabisa la kuweza kumwambia, isipokuwa anamwambia ni ibada tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe siku ya leo tega masikio ndugu yangu Muislamu, na uweze kusikia maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatueleza ndani ya Suratul Jumaa katika aya ya 9. Ni sura ambayo iliteremka katika mji mtukufu wa Madina. Na huyu mji zamani ulikuwa hauitwi Madina, ulikuwa unaitwa jina lake Yathrib, lakini ulianza kuitwa Madina wakati ambapo Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 622 Mtume kuweza kuingia katika mji huyo, ndiyo mji ukabadilishwa jina na ukaitwa Madinatul Munawwara, maana yake ni mji wenye nuru. Kwa nini umeitwa mji wenye nuru? Kwa sababu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam amewasili, ameingia katika mji huo na mji ukafika unapata hadhi. Huyo ni utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kuifaradhisha ibada ya Ijumaa katika mji mtukufu wa Madina. Ndiyo ilikuwa ni Ijumaa ya kwanza Waislamu kuanza kuisali katika hii dunia. Na Suratul Jumaa na yenyewe pia ikateremka katika huyo huyo mji wa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi, anatuambia umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioweza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa wanaitwa ni waumini, ndugu zangu Waislamu. Na mtu hawezi kuwa muumini mpaka apite katika daraja ya Uislamu, na mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka afikie daraja ya uumini, na mtu hawezi akafikia daraja ya uumini mpaka afikie kwenye daraja ya uchamungu. Hizo ndiyo daraja na ndiyo matabaka matatu jinsi yanavyozidi kwenda. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kunadi, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mimi na wewe tutajuaje kama tumeamini? Utajua kama umeamini kupitia Suratul Asr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu gani? Ni wale ambao wanajua Mwenyezi Mungu yupo lakini hawajamuona. Wa amilu salihat, daraja ya pili, wanayatenda matendo mazuri, wanaamini matendo tunayotenda Mwenyezi Mungu atatulipa. Hiyo ni daraja ya mtu kuwa nani? Kuwa mwaminifu. Watawasau bilhaqi, na wanasimama katika ukweli, wana sifa ya ukweli. Kumbe kila mmoja ajiulize, wewe ni mkweli ama wewe ni mwongo? Jiulize tu. Ukipata jawabu kwa kwamba wewe ni mkweli, bimaana umeingia katika daraja ya uaminifu. Watawasau bisabr, na anakuwa ni mwenye kusubiri katika raha na anakuwa ni mwenye kusubiri katika karaha.
Kuna watu wakiwa ndani ya raha basi wanajikuta kwa kwamba wanayafanya mambo ya kumchukiza Mwenyezi Mungu, na kuna watu wakiwa ndani ya shida wanajikuta wanakwenda sehemu pa kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote hawa wanakuwa wamekosea. Kwa nini? Wamekosa watawasa ubisabri. Mwenyezi Mungu atusiri na tuongoze. Sifa nne ukiwa nazo ndio unakuwa ni mwaminifu. Sifa ya kwanza ni mtu kumwamini Allah. Sifa ya pili kutenda matendo mazuri. Sifa ya tatu kusema ukweli, na sifa ya nne kuwa ni mwenye subira. Ukikosa hiyo wewe sio mwaminifu. Bi maana aya hii haijakugusa. Ndiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-sala, idha nudiya lis-sala, unaposikia mnada wa adhana ya Ijumaa, unaposikia tu adhana ya Ijumaa inatolewa ile ya kwanza, ukisikia tu hiyo adhana basi ufanyeje? Allah Subhanahu wa ta'ala anasema min yaumi jumaa fas'au ila dhikrillah, basi toka, acha shughuli zako zote, njoo katika nyumba ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini ni wangapi ambapo katika muda huyu wamesikia adhana mpaka saizi hawajahudhuria msikiti? Ni kwa sababu gani? Hao bado hawajawa waaminifu. Lakini mwaminifu ni yule ambaye akisikia adhana moja kwa moja anakuja msikitini. Kwa nini adhana za Ijumaa zinatoka mbili? Hilo ndiyo suala la kila mmoja kujiuliza. Na ni nani kaanzisha adhana ya pili ya Ijumaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa katika mwaka 633, hajui adhana ya pili ya Ijumaa. Mtume alikuwa anajua adhana moja tu. Sasa aliyeleta adhana ya pili nani? Anaitwa jina lake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ndiye aliyeweza kuleta adhana ya pili ya Ijumaa. Na lengo la Uthman kuleta adhana ya pili ya Ijumaa ni kutaka adhana ya kwanza inapotoka iwazindue watu kuambia kwa kwamba muda wa dhuhuri umeingia, na adhana ya pili ikitoka ni nafasi ya kumwambia mtu kwa kwamba imamu anasimama kuanza kutoa habari njema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana adhana ya kwanza inakwambia jiandae. Kama ulikuwa hujakoga ndo unakoga, kama ulikuwa hujajipaka marashi unajipaka, kama ulikuwa bado hujaweza kujiandaa kuja huku ndo unachukua kipando chako unakuja. Hiyo ndiyo adhana ya kwanza. Lakini adhana ya pili inakwambia tayari imamu ameshaingia katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo adhana ya pili kisha kutolewa, malaikatur rahmani wote wanafunga vitabu vyao. Bimaana mtu ambaye anayekuja imamu tayari ameshatoa salamu na ameshaanza kuzungumza, huyo katika orodha kwenye list ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hayumo miongoni mwa watu walioweza kusali Ijumaa. Lakini ni wangapi wanakuja imamu ameshatoa salamu, imamu ameshaanza kuzungumza, ndio watu wanakuja kuhudhuria. Hao mbele ya Allah hawamo miongoni mwa watu walioweza kusali Ijumaa. Kumbe ndugu yangu Muislamu, jitahidi uwe ni mwenye kufika mapema ili uwekwe katika orodha ya wale wenye kuweza kuswali Ijumaa. Kumbe ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, ukiweza kunadiwa mnadi ima adhana ikitolewa kwa ajili ya ibada ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, basi nyote kimbilieni katika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika huku ambapo mnapokimbilia kunatajwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wadharul bai, na biashara zenu pia ziacheni. Lakini kuna mtu ambaye wakati wa Ijumaa ndo wakati wa biashara, anaona mimi nikiacha biashara kwenda Ijumaa basi mteja sitompata tena, wateja wanakuja mida ya sala, ni afadhali mimi nitasali ya dhuhuri. Ikiwa kama utafanya hivyo utakuwa umeifanya makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara isiwezi kukuziwia kuja msikitini, kwa sababu kuna maneno mawili ndani ya adhana, lau kwamba tungesikia maana yake tusingeweza kuipuuza Ijumaa na kupuuza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neno gani? Hayya ala salah na hayya ala falah. Hayya ala salah maana yake njooni kwenye sala, wa hayya ala falah na njooni kwenye mafanikio. Unapotaka kufanyikiwa, mafanikio yako yako ndani ya sala. Ikiwa kama sala wewe utaipuuza, basi mafanikio yako yote yameweza kupotea. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ananadi katika kuweza kutuita, anatuambia tukimbilie wito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuingia katika jumba lake ili kwenda kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah anasema dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo ni bora kwenu ikiwa kama mnajua. Lau kwamba mjelijua thamani ya ibada ya Allah na mjelijua utukufu wa sala ya Ijumaa, basi nyinyi wote Mjeweza kuacha shughuli zenu na kukimbilia kuja kuidiriki ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi wetu kwa kuwa hatujui thamani ya Ijumaa wala hatujui thamani ya ibada za Mwenyezi Mungu, tunakuwa ni mwenye kuzipuuza, na mtu anakuja wakati anaotaka. Imamu akitaka kutoa salamu ndio mwingine anakuja msikitini. Imamu akiwa tayari ameshamaliza hutuba ya kwanza ndio mwingine anakuja msikitini. Hao wote hawajui thamani ya swala ya Ijumaa. Ijumaa imetokana na neno la Kiarabu jamaa, na imeitwa Ijumaa kwa sababu ya mkusanyiko wa watu, mkusanyiko wa watu kuweza kukutana katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo la yaumul Juma kuweza kufaradhishwa kwa Waislamu wote ni kwa sababu watu wapate kutambuana, na watu wapate kufahamiana, na watu wapate kujuana, na watu wapate unasabu wa kuwa karibu, kwa sababu siku zingine za kawaida kuna watu hutowaona, lakini Ijumaa inapofika ndio utaona sura tofauti. Utaona wageni, utaona wenyeji hapa. Kwa sababu gani? Ni siku ya yaumul Juma, na ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, je, mnaijua siku bora katika hii dunia kuliko masiku yote? Ni siku ya yaumul Jumaa. Hiyo ndiyo siku ambayo baba yetu Adam alayhi salatu wassalam aliweza kuumbwa, na ndiyo siku ambapo baba yetu Adam alayhi salatu wassalam aliweza kupewa mke wake Hawa, na ndiyo siku ambapo baba yetu Adam alayhi salatu wassalam alitolewa peponi na akateremshwa huku duniani, na ndiyo siku ambapo Adam alayhi salatu wassalam alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo siku ambapo Adam alayhi salatu wassalam alimwomba Mwenyezi Mungu msamaha akaweza kumsamehe, na ndiyo siku ambapo Adam alayhi salatu wassalam kizazi chake walikuwa kizaliwa siku ya Ijumaa, na ndiyo siku ambapo baba yetu Adam alayhi salatu wassalam aliweza kufishwa katika siku ya yaumul Jumaa, na ndiyo siku ambayo Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam anasema kiyama kitasimama katika siku ya yaumul Jumaa, lakini hakutueleza ni mwaka gani, ni mwezi gani, ima ni tariki gani, lakini aliweza kutaja nini siku. Mwenyezi Mungu atustiri na atuongoze. Kumbe ndugu zangu Waislamu, huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 11 katika kutuonesha ubora wa siku ya Yaumul Juma. Ni siku ambapo Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam anatueleza ndani ya hadithi, akthiru salata alayya yaumul Jumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, enyi Waislamu, kithirisheni kunitaja mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku ya Yaumul Jumaa. Kisha Mtume akasema laila Jumaa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema usiku wake na mchana wake pia tuweze kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ijumaa iliweza kuingia jana saa 12, ndio usiku wa Yaumul Jumaa ulipoanzia pale. Je, ndugu yangu, umeshamtaja Mtume mara ngapi? Ambapo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaelezwa atakayeweza kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja tu akamsalia, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye pia anamsalia mara ngapi? Anamsalia mara 10. Na je, kumsalia Mtume tunamsalia vipi? Kumsalia Mtume tunamsalia ile sala ambayo iliweza kuitwa salatu Ibrahimia, ndiyo sala bora ya mtu kuweza kumsalia Mtume, ambao kila Muislamu ambaye asiyejua kumsalia Mtume kwa design hii, basi sala zake zote hazikubaliki na hajawahi kusali hata siku moja. Hiyo salatu Ibrahimia ni sala gani? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Huyo ndio utaji wa kuweza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi. Na mtu anapomaliza sala ya Ijumaa sio jukumu lake ya kubaki msikitini analala, wala kubaki msikitini na mazungumzo, ni jukumu lake kuweza kuondoka na kutafuta riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuumba mchana kwa ajili ya kulala, ima kwa ajili ya kuikaa kwenye vigenge.
Mwenyezi Mungu aliumba mchana kwa sababu ya biashara. Waja'alna an-nahara ma'asha, Mwenyezi Mungu aliujalia mchana watu watafute maisha. Kisha akasema waja'alna al-laila libasa, na akaujalia usiku watu walale. Wakati wewe kulala ndio wewe unakesha, unachati na kuangalia TV. Wakati wa wewe ndugu yangu Muislamu kutafuta maisha ndio unakuwa ni mwenye kulala. Kwa nini? Usiku mzima mtu kakesha yuko anachati na anaangalia seri TV, mchana ukifika mwili umechoka, anakuwa ni mwenye kulala. Badala ya kwenda kutafuta maisha, yeye anakuwa ni mwenye kulala. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala akajua kama kuna watu ni wavivu. Allah akasema fa idha qudiyati salati fantashiru fil ard, na ukiweza kumaliza sala ya Ijumaa ni jukumu lako kufanyeje? Kutawanyika katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtaghu min fadlillah, na uzitafute fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na uweze kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala popote uendapo, ima popote ulipo. Ukiwa katika biashara yako mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa unaendesha gari mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sikitiko, Waislamu wengi ndio ambao magari wao wanayaendesha, lakini ukipanda kwenye gari lake badala ya kutia Qur'ani ndiye mtu wa kwanza anatia miziki. Anatia miziki. Watu wanatoka kuanzia Buterere wanakwenda mpaka Mvile, miziki tu. Utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndiye Muislamu, kuwa mfano. Ndugu zetu wa makafiri wakiwa wenye kupanda magari wanatia makwaya, na wakimwambia toeni kwaya wanakwambia kwa kwamba tafuta gari lingine. Lakini wewe Muislamu badala ya kutia Qur'ani na mawaidha, lakini huweki, unasubiri mwezi wa Ramadhani ndio uweze kuweka, na Ramadhani ikiisha na wewe pia mambo ya mawaidha yanafika unayandoa. Tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anakitaja kitendo ambacho kwa sasa kinafanyika na watu wengi wanakifanya, wanajua kama ni kitendo cha kizazi kipya, kumbe ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu anawaona. Kuna watu wana tabia, wanakuwa ni wenye kuiacha ibada ya Mwenyezi Mungu, wanakimbia wanakwenda kurangua. Ukiamka alfajiri ukawa ni mwenye kupita barabarani, utaona watu wengi wanakimbilia magari, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ukimwambia unaenda wapi, naenda kurangua. Bimaana yeye mambo ya sala alfajiri usimwambie. Na kuna watu wengine kwa sasa ukiwatizama huko mtaani unaona wako bize na shughuli zao. Sasa Mwenyezi Mungu alijua kwa kwamba kuna watu watakuwa bize na ibada yake, akawataja katika aya ya 11 katika sura Juma, anasema wa idha ra'au tijaratan aw lahwan faddu ilaiha watarakuka qaima. Kuna watu ambao walikuwa wako katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuko anawatolea khutba ya Ijumaa. Kwa kuwa Mtume alikuwa anawatolea khutba ya Ijumaa, basi wafanyabiashara wakaingiza biashara zao. Walipoziingiza biashara, masahaba walisimama wakatoka msikitini wakakwenda kurangua biashara, wakamwacha Mtume akiwa anasimama anatoa mawaidha. Na hiyo ndiyo tabia ya Uislamu. Waislamu wengi siku ya Ijumaa wanapata fursa ya kuikaa chini lisaa lizima, kwa sababu wanajua ni ibada ya Mwenyezi Mungu na hakuna kuondoka mpaka kusikiliza khutba ndiyo wasali. Lakini watizame siku ya Idi na siku zingine. Siku ya Idi wanajua tukimaliza kusali tunafanyeje? Tunaondoka. Lakini siku ya Ijumaa wakaambiwa siku hiyo mtaikaa kabisa. Ndio watu wanaikaa wanasikiliza khutba. Lakini Muislamu ukimuomba aikae saa nzima asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu, hana huyo muda. Na akikaa Ijumaa khutba ikiwa ndefu anakasirika. Lakini katika mambo ya mechi yuko ridhaa kuweza kuikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni yupo hapo, na nafsi yake na kinaika. Bimaana mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaona kwa kwamba ni kero, lakini mambo ya kipuuzi tunaona kwa kwamba sio kero. Mwenyezi Mungu atusiri na tuongoze. Kisha Allah anasema qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hayo ambayo mnazidi kuyakimbilia. Mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko yale ambayo watu wanazidi kuelekea, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anajiita kwa kwamba wallahu khairur raziqin, yeye Mwenyezi Mungu ni mbora wa wale ambao wanaoruzuku. Allah akiamua kukuruzuku hakuna mtu anaweza akakunyang'anya riziki yako, kisichokuwa riziki ya kiliki. Mwenyezi Mungu atusiri na tuongoze. Kumbe ndugu zangu Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu na muokopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibada ya Ijumaa tuweze kuithamini kwa kuwa ndiyo ibada yetu, na tujitahidi tuwe wenye kuhudhuria mapema. Ibada hii ndugu zangu Waislamu, kama jinsi tulivyozidi kuelezana, ilianza katika mji mtukufu wa Madina. Ibada hii ya Ijumaa.
Na ndiyo ilikuwa Ijumaa ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lengo la ibada hii kuweza kuletwa, imeletwa kwa sababu Waislamu waweze kusanyika sehemu moja, watambuane na wawe kitu kimoja zaidi. Ndiyo lengo la ibada ya Ijumaa kuweza kuletwa. Na lengo la Ijumaa ni kuzungumzia matokeo ambayo yanayotokea katika mji. Lakini siku ya leo niliamua kuandaa mada ya Yaumul Jumaa ili watu wajue kwa kwamba nini maana ya Ijumaa na faida yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidi kutueleza kwa kwamba yule ambaye atakayeweza kujaliwa kufika wa kwanza kabla imamu hajatoa salamu, imamu akatoa salamu yuko msikitini, thawabu anayoipata anapata thawabu kulingana na mnyama unaitwa jamal, ngamia. Na mfano wa ngamia mwekundu ni kama mfano wa gari za kifahari za sasa. Lau kwamba ndugu yangu Muislamu, hiyo ngamia tungekuwa tunaitoa waziwazi, kila mmoja aione hapa. Kuna mtu yeyote Ijumaa hajachelewa? Hakuna. Kisha Mtume akaendelea na fadhila na akasema, na mtu ambaye atakayekuja khatibu amemaliza kabisa sala ya Ijumaa, huyo mfano wake ni kama mtu aliyepata zawadi ya yai. Yai ni yai. Unaonaje ndugu yangu, wewe uhudhurie sehemu akupe zawadi ya yai, mwenzio apewe zawadi ya ngamia? Najua nafsi yako itakasirika. Kwa nini apewe ngamia, mimi nipewe yai? Kumbe tujitahidi tuweze kuhudhuria ibada ya Ijumaa kwa mapema zaidi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Alhamdulillahi a'tani hadha alulama sayyidina al-ardani qad sada fi al-mahad ala al-ilmani haqqan ala al-islam wal-imani ahmaduhu mawjudun ala al-jinani salla alayka Allahu fil ahyani huwa fi shahr Shawwal thumma salatu wassalam ala habibuna Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ya leo ilikuwa ni kuhusiana na siku ya Yaumul Jumaa, na tumeweza kupata historia yake. Tumejua kwa kwamba Ijumaa imeanza katika mwaka wa kwanza wa Kiislamu, ilikuwa ni katika Rabiul Awwal, ndiyo hii ibada ya Ijumaa iliweza kuanza, na ilianza katika mji mtukufu wa Madina. Khatibu wa kwanza kuweza kuhutubu Ijumaa hakuwa ni mwingine isipokuwa alikuwa ni Habibur Rahman Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye alikuwa khatibu wa kwanza. Na Suratul Jumaa na yenyewe pia ikateremka katika huyo huyo mji mtukufu wa Madina, ambao ibada hii imeweza kufaradhishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo likubwa ni kutaka Waislamu kuweza kukusanyika na kufahamiana na kuwa kitu kimoja, kwa kuwa katika madini yote kila dini ina siku yake ya kukusanyika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuzawadia sisi ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam siku yetu bora ya kukusanyika iwe ni siku ya Yaumul Jumaa. Ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitukuza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika siku ya leo, siku ya Yaumul Jumaa, kuna muda ambao ikiwa Muislamu atainua mikono na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumkubalia maombi yake na kumjibu kabisa. Maulama wa ikabidi waweze kupekua vitabu na kuangalia ni wakati gani, ima ni muda gani mwanadamu ikiwa atainua mikono katika siku ya leo ya Yaumul Jumaa, Mwenyezi Mungu ataweza kumkubalia dua yake. Wakaweza kupima kiasi cha muda wa saa 9 mpaka katika muda wa saa 12. Wakasema muda huyo unapofika siku ya Yaumul Jumaa mida ya saa 9 mchana mpaka saa 11, mja yoyote atakayeinua mikono kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua yake Mwenyezi Mungu ataipokea kabisa. Huenda kila mmoja hapo anajiuliza dua gani tuombe?
Ndio kuna mtu anajiuliza dua gani tuombe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ambayo imekusanya dunia na akhera ni dua moja tu. Ni dua moja tu imekusanya dunia na akhera. Na mwanadamu yoyote akiomba dua hii basi ajue ameomba dunia yake na akhera yake. Ni dua gani? Ni dua maarufu, kila mmoja anaijua, asiyejua labda ni mgeni katika Uislamu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hiyo ndiyo dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote akiomba hiyo dua inamtosheleza. Huenda kuna mtu hapo anakwambia sasa mimi na mtoto nataka kuomba kidogo mtoto wangu aende Ulaya. Sasa nitaomba hiyo tena? Mwenyezi Mungu anajua kama mtoto anataka kwenda Ulaya. Sasa ukiomba tu hiyo, Mwenyezi Mungu anatizama nia yako na dua unaisoma. Na huenda unatamani aende Ulaya, lakini Allah anaona Ulaya kule kuna mkosi. Kuna watu walikwenda Ulaya wakawa vuta bangi, na kuna mwingine alitoka huku ni shekhe, lakini akaenda Ulaya akawa mvuta bangi. Mwingine katoka huku mvuta bangi, kaenda Ulaya akawa nani? Shekhe. Bimaana hayo makadara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana kabla wewe hujataka kuomba kile unachokitaka, wewe omba kile ambacho Mtume aliweza kufundisha, kwa sababu Mtume alikuwa haongei kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa ni wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid Majid. Ziada na rehma zimwendee Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na ziada na rehma zimwendee Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na ziada na rehma zimwendee Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na ziada na rehma zimwendee Ali ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr wa adhab al-marad wa adhab ad-dayn wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih dajjal. Wa salli allahumma ala sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
Elimu ya uhakika.